Tunataka tukuje Mara Day tusherehekee ndio, na pia tuamue ni vipi ambavyo tutaendelea kufanya uhifadhi wa mto Mara uwe bora zaidi. Ni vipi ambavyo tunaweza kuhakikisha wananchi ambao wanaishi kwenye Mara River wataweza kuimarika kimaendeleo. So masuala haya ndio yaliyojadiliwa, taking advantage of what science and technology can play, what research can play to advance conservation and sustainable development in the region. So nitasoma kwa Kirema mambo haya tulifanya pamoja na Chuo Kikuu cha Maasai Mara, na nataka pia niwashukuru Chuo Kikuu kwa kuhost kongamano hilo. Walifanya maandalio kabambe, tukashirikiana nao kama bonde la kamishoni la Ziwa Victoria na kufanya jambo nzuri. Mwenzangu hapa nitamtambulisha, anaitwa Dr. Jane Ombati. Tutafanya kazi kwa pamoja na yeye. So nitaanza. We, the participants of the 13th Mara Day, held from 12th to today 15th, 2024 in Narok, Republic of Kenya, being stakeholders of the shared Mara Serengeti ecosystem, recognizing that the Riparian East Africa Community partner states of the Republic of Kenya and the United Republic of Tanzania have a shared heritage and a common interest in achieving sustainable development of Lake Victoria Basin and specifically the transboundary Mara Serengeti ecosystem, noting that the protocol for sustainable development of Lake Victoria Basin provides the legal and institutional framework for collaborative management, recognizing that the Council of Ministers for Lake Victoria Basin designated today, the 15th day of every year, as Mara Day to coincide with the annual wildebeest migration, aware that the governments of the United Republic of Tanzania and the Republic of Kenya entered into a memorandum of understanding for joint water resources management of this basin, and cognizant that as a transboundary ecosystem, the Mara, Serengeti, and the Lake Victoria Basin in general continue to face various challenges that require the concerted efforts of all of us as stakeholders, recognizing that the negative effects of climate change are adversely affecting all sectors of our economies, our communities and ecosystem, and desirous to further strengthen the cooperation, the cooperative and sustainable management of this shared ecosystem for prosperity, we hereby agree and recommend for action by the two governments, the United Republic of Tanzania and the Republic of Kenya, devolved governments like the Narok County, all the devolved units and the local authorities, development partners, civil society, regional and international conservation agencies, riparian communities, private sector, the Nile Basin Initiative, the East African Community as appropriate to one, develop an updated transboundary integrated water resources management plan for the Mara River Basin to support effective transboundary cooperation. Two, develop a Mara River Basin-wide program for climate resilience and adaptation to promote and support investment in climate-smart agriculture, nature-based solution, ecosystem-based adaptation and renewable energy and energy efficiency to mitigate the negative effects of climate change and strengthen the resilience of local communities, economy, and the shared ecosystem. Three, promote and invest in integrated environmental sanitation in major towns and urban centers and promote resource efficiency and cleaner production for industries in the Mara River Basin. Four, leverage on community education and information services, awareness creation, tailored incentive for local communities, public-private partnership, integration of scientific and local knowledge to implement and scale carbon credit programs in the basin to spur tree growing and forest conservation. And fifth, develop and promote integrated community-based conservation and ecotourism initiative for effective biodiversity conservation, landscape restoration, livelihood support in the Mara River Basin. Six, establish and implement program for regular joint water quality and quantity monitoring to inform the preparation and implementation of water quality investments in the Mara River Basin, strengthen enforcement, compliance, and increase awareness of relevant laws, regulations, and standards to protect water sources in the basin and ensure sustainability of ecosystem services. Eight, promote and invest in emerging technologies, innovation, and Knowledge platforms for decision support and effective environmental management and conservation. Number 9, strengthen enabling environment for cooperative management of transboundary Mara Serengeti ecosystem. And 10, enhance budgetary provisions and prioritize interventions in the Mara Serengeti ecosystem, including this Mara Day celebration. 11, mobilize resources to support research and implementation of transboundary projects and programs in the Masai Mara Serengeti ecosystem. 12, integrate indigenous knowledge and practices of local communities into climate adaptation actions, ecosystem conservation and management, and ensure inclusive socio-economic and political development. 13, leverage on the creative arts, performances, and the orange economy in general to support environmental conservation in the basin. Number 14, enhance gender mainstreaming into programming in the Mara River Basin for effective transboundary cooperation, equitable development outcome, and community resilience and adaptive capacity. And 15th, engage youth and children in environmental conservation and ecosystem restoration for climate resilience. Na hayo washikadau ndio mapendekezo ya kongamano la kisayansi lililofanyika Masai Mara University, na naomba tuwapigie wanasayansi wote waliowakilisha hoja, tuwapigie makofi. Na naomba kuwasilisha hoja, mapendekezo haya kwa viongozi wa ujumbe wa Tanzania na kiongozi wa ujumbe wa Kenya waweze kuweka sahihi ili washikadau wote ambao wako hapa tuweze kutoka hapa na kuanza kuyatekeleza kwa kivyetu. In your own very small way, ensure that you live here and start implementing this recommendation. Be you a CBO, be it be an NGO, be it be a school, even if you are your own an individual as a farmer, as a pastoralist, there is something you can do in this.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.